Hapa tulipo ni katika visima vya maji katika Seed Farm ambavyo vinaitwa Seed Farm Wellfield. Jumla kuna visima 10 katika eneo hili na vyote vimeshachimbwa vimekamilika. Sasa hivi kazi inayoendelea ni ulazaji wa mabomba na ujenzi wa nyumba za pumping.
And we have 4 teams on site doing the pipeline. We have 2 teams on site doing the pump house. So although there is a little bit rain, we'll try our level best to finish this section as soon as possible, under the good support from this local community and the assistance from the Mr. RC and our good client.
Kwenye ziara iliyopita kuna baadhi ya mambo tulikubaliana na mamlaka ya maji ya AUSA pamoja na mkandarasi kuhakikisha kwamba yanawekewa mpango kazi na kutekelezeka. Moja, tulikubaliana waweze kujenga pump house 4 ambazo leo tumepita tumekuta pump house zote zimeshaanza kujengwa na zipo kwenye hatua nzuri. Tulikubaliana kwamba kasi ya kulaza mabomba iongezeke. Kwa kasi ambayo tumeiona kutoka kwa AUSA kama msimamizi mkuu pamoja na wakandarasi wake, ni kasi ambayo inatia matumaini. Maelekezo yetu yako pale pale. Hadi kufika mwisho wa mwezi wa 10 lazima visima hivi 11 vilivyokamilika ambavyo vitazalisha lita milioni 29, na kwa kitaalamu wanatuambia angalau lita milioni 24 zinaweza zikaanza kutumika na wananchi. Kwa hiyo tumewataka AUSA wahakikishe kwamba wanamsimamia mkandarasi pamoja na mhandisi mshauri kuhakikisha kwamba maji hayo yanaingizwa kwenye mtandao wa maji safi wa jiji la Arusha ili kupunguza.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.